Swala la ukomavu wa imani si rahisi, kwa sababu ukomavu wa imani ni uongofu. Sasa tuko tunajitahidi kumwongokea Mungu wa kweli, lakini tuna nafasi nyingine ambapo tunaona kwamba bado tunahitaji kujilea ili tuachane na yale ambayo hayapo chini ya msalaba wala ndani ya kanisa la Petro. Idadi ya waamini sitakuwa na uhakika kabisa, lakini ni inapita kidogo kwa nusu milioni. Mapadri wanajimbo kama sitakosea, nafikiri ni kama wanafikia kuwa 100 hivi. Ndio. Mashirika ya kitawa mengine yaliyozaliwa jimboni kama masista wetu wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, halafu mabradha wetu wa Shimu, watumishi wa Moyo Imakulati wa Bikira Maria, lakini pia mashirika ya kimisionari, yani yale ambayo yamekuja, yameinjilisha na yameweza kupokea vijana wetu wazao wa jimbo hili kama watawa. Kwa mfano, tunao masista wa Mtakatifu Clelia wapo parokia ya Usokami, wapo masista wa tunaita wa kolejine, yani wale ambao wanahusika zaidi na malezi na elimu ya vijana, wapo huku karibu na bwawa la Mtera. Wapo pia masista ambao ni wanaitwa wafuasi wa Mkombozi, wapo hapa hapa mjini kwenye eneo la parokia ya Ipogolo. Tunao pia vijana ambao wamejiunga na shirika la Montfort Brothers, ambao wao zaidi nao ni walezi wa vijana na wanatoa kwa hivyo malezi na taaluma. Wapo parokia ya Ujewa kule ambako pia wapo masista wa Mtakatifu Anna wanaofanya kazi pale, wana shule, wanalea vijana mpaka darasa la 7. Tuna masista tena wengine wa Mtakatifu Karoli Borromeo ambao wanafanya kazi kwenye shule na pia wana kituo cha afya tungesema huko kwenye mashamba ya chai huko Kibao. Wako pia masista ambao wamepokea na vijana wetu wa huku, bila shaka wale waabuduo sakramenti kuu, Kiingereza chao wanaita SABS, Sisters Adorers of the Blessed Sacrament. Wako Mafinga, wana shule ya sekondari kwa ajili ya vijana wa kike, wapo pale. Basi kwa hivyo, halafu tuna vijana wengine ambao wamejiunga na mashirika ambayo hayapo jimboni humu kiuinjilishaji, lakini milango yetu sisi iko wazi. Tunao wale wa Precious Blood, tunao White Fathers, tunao Wakapuchini na mashirika mengine ambayo hayafanyi kazi jimboni, lakini vijana kwa sababu ya elimu hasa ya sekondari kuwa ni ya kitaifa, basi wanapata nafasi ya kuwafahamu na Baadaye wanaona wanahusika na wanapenda kujiunga na mashirika hayo, wawe ni wa kiume au ni wa kike, ambao wapo katika hizi ambazo tungeita ni kama missionary congregations. Sasa mwanzoni kabisa huko hawakuwa wanaitwa maaskofu, walikuwa ni wasimamizi. Yule aliyekuja kwanza kuitwa askofu ambaye ni wa kwanza ni Atilio Beltramino, ambaye tunamuona amefichama wapi? Huyu hapa. Huyu ndio askofu wa kwanza mwaka 1953 yalipozaliwa majimbo diocese, maana kwanza ilikuwa ni missions. Sasa katika lugha ya kikanisa mwaka 53 ndipo yalipozaliwa majimbo diocese. Kwa hivyo akawa yeye ndio wa kwanza na ametuongoza, ametulea hadi mwaka 65 alipofariki dunia. Kipindi baada ya kufariki dunia akawa amekuja hapa, hayupo, hatunaye hapa, lakini yule ambaye nilimwita Marinangeli ambaye alikuwa ni msimamizi wa kitume. Mwaka 70 mwezi Februari ndipo ambapo mzee Mgulunde alikuja, aliteuliwa akasimikwa kama askofu wa jimbo la Iringa, ambapo hapa alibaki hadi mwaka 85. Kutoka pale basi aliteuliwa kwenda Tabora, akawa amekuja sasa Askofu Mtega ambaye alibaki jimboni humu mpaka kama sitakosea nafikiri mwaka 92, 92 ndio. Halafu aliteuliwa kuwa askofu mkuu wa Songea. Basi baada ya kuondoka huyo, jimbo tena likapewa mikono, ikawekwa mikononi mwa msemaji hapa ambaye yupo hapo katika huduma hiyo. Mwaka kuingia jimbo la Iringa ni mwaka 93, tarehe 10 Januari mwaka 93. Naona itakuwa hapo, tuweke vizuri.